Wakati wezi wa simu za mkononi wakiendelea kuwatesa wananchi, mafundi wa vifaa hivyo wametajwa kuwa kivuli cha kuwaficha wahalifu hao. Mbinu kuu inayotumiwa na mafundi ni kuzibomoa simu hizo na kutumia sehemu zake kama vifaa vya kutengenezea zingine zilizo mbovu. Kutokana na matumizi hayo, inaelezwa ndicho chanzo cha wizi ambao awali ulidhibitiwa na polisi, hivyo matukio kupungua. Awali kulikuwa na wimbi la wizi wa simu lililoanza kwa wauzaji, mafundi na vibaka mitaani, lakini usajili wa simu kwa alama za vidole ulipunguza kwa kiasi tatizo hilo. Pia kulikuwa na taarifa kutoka mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga ikielezwa kugeuka lango la kuingizia bidhaa hizo kutoka nchi jirani na kuziuza kwa bei ndogo. Inavyokuwa iko vipi? Uchunguzi uliofanyika na gazeti moja kubwa nchini umebaini wezi wa simu kwa sasa hawaziuzi kwa watumiaji moja kwa moja kama ilivyokuwa awali, ikiwa ni njia ya kukwepa mtego wa polisi. Simu zinazoibiwa hupelekwa kwa mafundi ambako hufunguliwa na kutolewa baadhi ya vifaa ambavyo hutumika kutengenezea nyingine na baadaye huuzwa kwa wateja. Polisi watalaumiwa bure, lakini wizi unafanywa kitaalamu zaidi. Vifaa vya simu moja vinagawanywa kwa simu zaidi ya 5. Sasa unawezaje kuikamata? Alisema Agnes Hamisi, mmoja wa watu walioibiwa simu. Anasema ndugu yake alimsaidia kutambua mfuniko wa simu yake baada ya kufungwa kwenye simu aliyopeleka kwa ajili ya matengenezo. Anasema walinunua simu za aina moja na ndugu yake, na ili kuzitofautisha kila mmoja aliweka alama. Siku chache baadaye simu yake iliibiwa. Alieleza nduguye simu yake ilianguka kwenye kiti ikaharibika, akapeleka kwa alipofika kule alitengenezewa, na alipoiangalia akaona mfuniko ni wa ile simu yake. Kambamba fundi ikabidi amuombe aishe tu, na alilazimika kulipa ili asimtaje aliyepeleka, alisema hivyo. Mkazi wa Maili Mbili jijini Dodoma, Shufaa Idi, amesema hivi karibuni aliibiwa simu na kutoa taarifa kituo cha polisi, lakini hakufanikiwa kuipata licha ya kuambiwa alipe fedha kituoni. Shufaa alisema askari walimwahidi simu ingeweza kupatikana kwa haraka, lakini ilimchukua muda mrefu kufuatilia asipate majibu ya polisi licha ya juhudi walizozifanya. Alisema mifumo inayotumiwa na polisi si mibaya, lakini wamezidiwa na wajanja wachache wa masuala ya ufundi, ndio maana hali imekuwa tofauti. Lazima polisi wajiongeze kwa kwenda mbele ya hapa alipofikia. Tunashindwa kupata vitu vyetu alafu lawama tunazielekeza kwao, lakini kumbe wahusika wanakuwa na mbinu nyingi, alisema Shufaa. Mpango wa awali, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA iliwahi kutangaza mkakati wa kuwapatia elimu na kuwasajilia mafundi simu wote ili wawe mabalozi wa kuzuia uhalifu. Katika mpango huo ilielezwa fundi ambaye angeweza kuchukua simu ya wizi na kuanza kuitengeneza, mfumo ungesoma moja kwa moja ikiwa mwenye simu alishatoa taarifa za kuibiwa, hivyo kusaidia kukamatwa kwa haraka. Fundi simu mmoja anayefahamika kwa jina la Jackson Lusiani, ambaye ni fundi simu katika soko la Machinga jijini Dodoma, yeye anasema lawama wanazoelekezewa wakati mwingine zinaweza kuwa na ukweli, ingawa si wote wanafanya hivyo. Jackson anasema baadhi ya mafundi hawajiamini katika kazi yao, badala yake wanaishi kwa kutegemea vijana wanaokwapua simu za watu na kuwauzia kwa bei ndogo kama sehemu ya spare. Alisema ujanja ambao unatumiwa na mafundi hao ni kuchukua aina moja ya simu kwa idadi ya zaidi ya 3, kisha hubadilisha vifaa na kuvichanganya, jambo linalowapa ugumu polisi kuzitambua. Msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime, yeye alisema polisi hawana taarifa sahihi kuhusu mbinu hiyo na wataendelea kufuatilia kwa wataalamu wao ili waweze kung'amua jambo hilo. Misime alisema kwa sasa hawezi kutoa majibu ya moja kwa moja kuhusu nini kinatakiwa kufanyika, isipokuwa anachoweza ni kuifuatilia kwa wataalamu wa mitandao ndani ya jeshi la polisi ili awe na uhakika wa atakachokieleza. Walichosema TCRA, mkurugenzi wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA hakupatikana kuzungumzia jambo hilo, lakini mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa mamlaka hiyo Rofu Kibaja alisema walishatoa elimu kwa mafundi ili kuzuia wizi huo. Kibaja alisema hana mamlaka zaidi ya kulisemea hilo, huku akiomba mwandishi kuwasiliana na mamlaka kwa njia ya barua pepe, yani email, ili aweze kujibiwa, lakini akakilo lishaanza siku nyingi kutoa elimu. Mtaalamu wa masuala ya kiteknolojia zaidi anayefanya kazi na Wizara ya Fedha aliyeomba hifadhi ya jina lake alisema kazi hiyo itakuwa ngumu kama TCRA hawatatumia mbinu mbadala kuwasaidia polisi. Mtaalamu huyo alisema lawama katika mipango hiyo zinapaswa kuelekezwa kwa mamlaka hiyo na si polisi, kwa madai hawawezi kutambua ikiwa hawana ujuzi na utaalamu zaidi. Asante mtazamaji wa Sangulacholemedia. Mimi naitwa William Marushwa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa taarifa zaidi.